Jamani, habari za asubuhi. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa tukiwa na afya njema, lakini pia niwashukuru sana wenzetu wa habari kwa kutupa nafasi hii, lakini zaidi ya yote niwashukuru pia ninyi waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kutusikiliza NSSF mambo tulionayo katika mwaka huu wa fedha. Tunashukuru sana. Basi niseme tu kwamba mfuko wetu wa NSSF, yani mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, ulianzishwa kwa mujibu wa sheria sura 50 na tumepewa jukumu la kutoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi, lakini pia sekta isiyo rasmi. Na katika sekta isiyo rasmi tunajumuisha pia wafanyakazi wa kigeni walioajiriwa hapa nchini, lakini pia wafanyakazi walioajiriwa katika taasisi za kimataifa zinazofanya kazi hapa nchini. Kwa jumla hiyo ndio sekta ambayo tunaihudumia chini ya hifadhi ya jamii. Kwa upande wa majukumu yetu makuu yako manne haya, niseme kwa haraka haraka. Moja ni kutambua na kuandikisha wanachama walio katika sekta binafsi kama nilivyosema, na wale walio katika sekta isiyo rasmi, lakini pia tunakusanya michango ambayo sasa tunakusanya kutoka katika hii sekta binafsi, lakini sekta isiyo rasmi. Baada ya kukusanya michango tunaiwekeza ili tuweze kupata kipato ambacho baadaye kitatuwezesha sasa kutimiza lile jukumu letu la msingi la ulipaji mafao. Tukumbuke kwamba mafao ambayo tunalipa sisi wana NSSF, lakini pia mafao katika sekta ya hifadhi ya jamii, naweza kusema kwa ujumla wake ni makubwa ukilinganisha na michango. Kwa hiyo ili tuweze kulipa mafao haya, basi ni muhimu sana tuweze kuwekeza michango ambayo huwa tunaikusanya kutoka kwa wanachama wetu. Ila mwisho ndio hilo la sasa la kulipa mafao. Ukiacha majukumu yetu ya msingi hayo, sasa tuende moja kwa moja katika utendaji wetu na hususan vipaumbele ambavyo tumejiwekea katika mwaka huu wa fedha 22/23 ambao ulianza tangu tarehe 1 Julai mwaka huu wa 22. Moja ni kuongeza wanachama na michango. Hili ni jukumu moja la msingi na ndiyo maana linakuwa kipaumbele chetu siku zote na linalenga kuhakikisha kwamba mfuko unaendelea kukua na si tu kukua lakini unakuwa endelevu. Ili basi tuweze siku zote kutekeleza lile jukumu letu la msingi la ulipaji mafao. Katika kufanya hivyo tunaweka udhibiti katika jambo zima la kukusanya michango, hasa kwa kuhakikisha kwamba taratibu zetu za ukaguzi, ile mifumo ya ukaguzi tunaiboresha na hasa kwa kutumia siku hizi TEHAMA. Hilo ni jambo ambalo tumejiwekea mkazo ili kuhakikisha kusema kweli kwamba tunakusanya kile ambacho tumetarajia, na baadaye nitawaeleza jinsi ambavyo katika hilo tumefanikiwa, hasa katika mwaka uliopita tumeweza kukusanya michango ambayo hata ilizidi bajeti yetu. Lakini pia tunaboresha njia za kukusanya na kuwasilisha michango kwa kutumia mfumo huu wa GPG, ambapo wanachama wetu wanawasilisha sasa michango kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikalini, yani GPG. Na hayo kama nilivyosema yametusaidia sana katika kuongeza makusanyo hata haswa katika miaka miwili iliyopita, na tunatumaini kwamba tutaendelea kuboresha jukumu hili kadri ambavyo miaka inakwenda na kadri ambavyo nitawasomea matarajio yetu ya mwaka huu tulionao kwa maana ya makusanyo na swala la kuongeza wanachama kwa ujumla. Katika mwaka huu wa 22/23 kwa mfano tumejipangia kuandikisha wanachama wapatao 313,478. Sasa hilo ni ongezeko la asilimia 34 ukilinganisha na wanachama 233,643 ambao tumewaandikisha katika mwaka wa fedha wa 21/22 ambao uliisha tarehe 30 Juni 22. Lakini pia katika swala zima la kukusanya michango sasa, maanake baada ya kuandikisha wanachama Sambamba na hilo ni lazima sasa tukusanye michango kama ambavyo nimeeleza awali kama jukumu letu la msingi. Tumejipangia kukusanya trilioni fedha za Kitanzania hizi shilingi trilioni 1.62. Na jambo hili ni kubwa na ni ongezeko la asilimia takriban 14 ukilinganisha na michango ya kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 1.42 ambayo tulikusanya katika mwaka wa fedha uliopita 21/22 ambao uliishia tarehe 30 Juni. Na nimeeleza kidogo kwamba makusanyo haya ya trilioni 1.42 yamezidi bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga katika mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulijipangia kukusanya shilingi za Kitanzania trilioni 1.38, lakini tumeweza kuzidi hiyo. Na mimi kwa kweli nitumia nafasi hii kuwapongeza bodi ya wadhamini, lakini watumishi wenzangu kwa jinsi ambavyo wameweza kulisimamia hili. Lakini pengine zaidi ya yote limechangiwa pia na ile hamasa ya kuvutia wawekezaji hasa katika sekta binafsi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akitilia mkazo tangu aingie madarakani. Ukiacha kipaumbele hicho, kingine cha muhimu sana ni kuboresha huduma sasa kwa ujumla. Tumekuwa na malalamiko ya hapa na pale katika muda uliopita, lakini lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha kwamba tunapunguza, pengine kuondoa kabisa swala la malalamiko haswa kwa huduma ambazo tunazitoa. Tumejipangia kuboresha hilo haswa kwa matumizi ya TEHAMA ambayo yanarahisisha utendaji kazi, lakini pia tumejiwekea mkakati wa kutoa mafunzo kwa watumishi wetu, lakini pia swala la kubadili utamaduni uendane zaidi na swala la kuzingatia kazi, kwa sababu ndio jukumu letu kwa kweli kubwa. Wanachama hawa ambao wametuweka katika ofisi hizi wanatarajia huduma nzuri kutoka kwetu, na sisi hilo haswa ndio tunalotizamia, na kwa kufanya hivyo basi ndio maana tumeweka kipaumbele pia si tu katika matumizi ya TEHAMA, lakini kubadilisha utamaduni wa sisi wafanyakazi. Ni jambo ambalo tunasisitiza, na pamoja na hayo kama nilivyosema, tunatoa elimu pia ambayo inaleta msisitizo wa swala la utendaji. Matarajio yetu ni kwamba tukiweza kutimiza haya, basi huduma zitakuwa bora, tija itaongezeka na mapato ya mfuko yataendelea kuongezeka kama ambavyo mmenisikia nikielezea jinsi ambavyo tumeweza kuvuka malengo katika mwaka wa fedha uliopita. Kipaumbele kingine ni swala la kuwekeza sasa. Kama nilivyosema, kuwekeza ni moja ya majukumu yetu manne yale ya msingi. Sasa katika kuwekeza tunalenga kuongeza mapato, lakini pia kukamilisha miradi yetu mikubwa ambayo tumeianza siku nyingi. Na katika swala la uwekezaji vile vile tumekuwa na ufanisi mkubwa sana katika miaka miwili iliyopita, na tunaendelea kuhakikisha kwamba ufanisi huu unakuwa ni endelevu. Kwa hiyo katika mwaka ujao wa fedha, mwaka huu wa fedha yani 22/23, tunatarajia kukusanya mapato yanayotokana na uwekezaji kufikia shilingi bilioni 691.04 fedha za Kitanzania hizi. Lakini katika hili kuna yale mapato ya uwekezaji kabisa, lakini pia kuna mapato yanayotokana na kupanda kwa thamani ya vitega uchumi. Thamani za vitega uchumi vyetu zinapopanda, basi kwa mujibu wa miongozo ya kihasibu wa kutayarisha hesabu, huwa kuna kuwa na ongezeko hilo la thamani ambalo liko reflected katika mapato ya mfuko kwa ujumla. Kwa hiyo tunatazamia hilo na kwamba mapato yetu yatafikia zaidi ya shilingi bilioni 691. Katika mwaka huu wa fedha 22/23 vile vile tumeweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika maeneo ambayo ni salama, ili kuepusha upotevu wa fedha za mfuko ambazo kusema kweli za wanachama. Na ndiyo maana utaona ukiangalia ile portfolio structure yetu hilo ninalosema limeakisiwa hapo, kwa sababu uwekezaji mwingi sasa unajikita katika yale maeneo ambayo ni salama zaidi kwa mfuko. Lakini najua baadhi yenu mnafahamu tuna miradi yetu ya muda mrefu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo haijakamilika. Kwenye mwaka huu wa fedha tumejiwekea malengo ya kukamilisha miradi hiyo. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa jengo la biashara kule Mwanza, Jengo kubwa la biashara kule Mwanza ambalo sasa hivi kwa maana ya ujenzi limefikia asilimia 74, lakini tunatarajia katika mwaka huu wa fedha litakamilika na litaanza kuingiza fedha. Tunatarajia kulikodisha lile kwa watu ambao watalitumia kama hoteli. Tena hoteli yenyewe ni ya nyota 5. Awali tulikuwa tumedhani nyota 4, lakini tulishauriwa na wataalamu, lakini pia niwapongeze na waheshimiwa wabunge hususan wa kamati ile ya uwekezaji na hesabu na katiba, yote walionyesha interest ya kuona kwamba tunaweka hoteli yenye hadhi ya nyota 5, hasa kwa kuzingatia kwamba mji wa Mwanza unakuwa na kuna vivutio vingi pale, ukijumuisha na swala zima sasa ambapo Tanzania hata watalii na wawekezaji wanaongezeka kwa kasi, basi hoteli hiyo itakuwa ni muafaka kwa jiji letu la Mwanza. Ukiacha hilo, kuna jengo liko Mzizima pale, nafahamu wengi tunalifahamu na lenyewe ni la muda mrefu, lakini mwaka huu tumejiwekea malengo ya kuikamilisha. Litatumika kama sehemu kama makazi, lakini sehemu pia kama sehemu ya kukodisha hoteli, na kwa ujumla wake limekamilika zaidi ya asilimia 84. Kwa hiyo lenyewe hata kabla ya mwezi Juni mwakani tunatazamia kwamba litakuwa limekamilika vizuri. Lakini pia tuna miradi yetu ya ujenzi Kigamboni.